Rasmi naomba ni declare, nataka ku declare maslahi kwamba mimi ni hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani kabisa, na naitwa Godfrey Simbeye. Kwa wale wenyeji hapa, sisi nyumbani kwetu ni pale Mbimba hapo tu, yani unaenda ni kidogo tu unafika. Kwa hiyo tuliposikia kwamba mkoa unataka kufanya uwekezaji, kongamano la uwekezaji, na hasa walipotuambia kwamba TPSF tushirikiane, wale staff wangu ambao walipata hizi habari mapema walikuja kuniambia wakasema, "Mkurugenzi, tunadhani hii hutaikataa, hii lazima ushiriki." Nikamwambia kwa kweli hii lazima nishiriki. Na kwa kweli nimejaribu kushiriki, tumejaribu kuutangaza huu mkutano. Mimi mwenyewe nimekwenda kwenye press conference kuuelezea huu mkutano kwa sababu ni muhimu sana sana kabisa. Na pia sisi tuliguswa sana sisi ndani ya taasisi ya sekta binafsi kwa sababu kauli mbiu ya huu mkutano ni wekeza Songwe. Exactly. Na kwa nini sasa sisi tuliguswa? Ni kwa sababu kwa taarifa tu kwa wale ambao hawajui ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais Magufuli ni mwenyekiti wa SADC, sisi TPSF ni mwenyekiti wa SADC Business Council. Yaani kwenye SADC kuna baraza la biashara. Sasa mwaka huu wakati rais yeye ni mwenyekiti wa ule mkutano mkuu wa marais, sisi kwenye masuala ya biashara sisi ndio tunawakilisha sekta binafsi ya SADC nzima. Sisi ndio wenye viti. Na ndio maana sisi tulidhani kwamba ni muhimu sana sisi tukahudhuria huu mkutano. Kwa hiyo nipende kusema kwa kweli, unapoongea wakati watu wengine wameshaongea wengi, unakuwa unakosa la kuongea. Maneno aliongea David Kafulila Rasi ya kuhusu opportunities za SADC, naomba nisiyarudie. Actually niliandikiwa speech kama ya dakika kama ya peji 5, lakini yote ambayo ameongea Kafulila ndio hayo nataka niyaseme. Sasa sitayarudia, lakini mimi kwa sababu natoka sekta binafsi lazima nikazie swala la mazingira ya biashara. Labda kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kitafungua fursa hizi za uwekezaji. Nipende tu kusema kwamba ndugu zangu wawekezaji ambao kwa humu ndani, sisi kwa upande wa TPSF sisi tunaona mabadiliko makubwa sana yanayotokea katika nchi hii. Kuna vitu ambavyo wengi hatuvioni. Sasa hivi nikimuuliza mafanikio ya hii serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli, wengi watataja vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Kila mtu anavijua. Reli, umeme, shule bure, afya ya Tanzania, you name it. Vitu ambavyo kila mtu anaweza akaviona. Lakini sisi kama TPSF tuna jambo ambalo maybe watu wengi hawalione. Kuna kitu kinatokea ndani ya nchi ambacho ni mabadiliko ya fikra. Mabadiliko ya kifikra ndio ambayo yanatokea sasa hivi wakati ambapo rais anakwenda na miundombinu na rais amefanya jambo zuri sana kwa sababu huwezi kujenga haya SGR haya yote haya kwa sababu ya kuvutia uwekezaji, alafu fikra za uwezeshaji, fikra za kuwasaidia wale wanaotaka kuwekeza bado ni zile za zamani. Sasa hivi tuna kinachotokea ndani ya serikali. Tumefika mahali, mimi nilikuwa juzi Dodoma kwenye mkutano wa uwezeshaji wa biashara, tunaita National Trade Facilitation Committee. Ni komiti ya kitaifa ambayo inazungumza masuala ya biashara. Nilichonishangaza kwenye ule mkutano ni kwamba watu ambao wanaolalamikia procedure ndefu za kufanya biashara Tanzania ni public sector. Yaani serikali ndio wanaolalamika sasa. Wakati zamani huko nyuma, kipindi cha nyuma, sisi ndio tulikuwa tunalalamika. Sasa imegeuka, wanalalamika watu wao wanaona kwamba hizi taratibu tulikuwa tumeziweka huko nyuma hazitusaidii sisi kusonga mbele. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba mbali haya mnayoona Mheshimiwa Rais anafanya, na mimi niseme mtu ambaye ameongoza kubadilisha fikra ni yeye pia Mheshimiwa Rais. Amekemea sana hilo swala la ambalo hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma amezungumza bureaucracy, kuwanyanyasa wafanyabiashara, amelisema yeye mwenyewe, na serikali yake sasa inaanza kubadilika kwa kuleta neema. Haya Mheshimiwa Angela, umezunguka Tanzania nzima hii. Huyu waziri kwa kweli amefanya kazi kubwa sana tangu achaguliwe, almost anaimaliza Tanzania nzima kwenda kuongea changamoto za uwekezaji Tanzania. Amejitahidi sana. Na sasa hivi tunaongea naye, anakwenda kwenye mikoa, lakini tunaenda sasa kutaka kufanya mikongano ya kisekta. Sekta moja moja tukae tujue changamoto zao ni nini. Hayo ndio mabadiliko mimi nawaambia ni yanakuja, ambayo si rahisi kuyaona, lakini sisi tunaona. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kutualika TPSF.